Usisubutu, hususani wadada, huwezi usisubutu, kwa sababu mbio zenu tunazijua, wengi ni vibonge, mbio zenu tunazijua. Maana lile litane lile transformer lile ukililipu lina mafuta lile lina basti lile. Lina basti. Sasa ukiwa maeneo yale yale ni hatari. Endelea dadangu, malizia.
Okay. Na kwa upande wa nini niongezee tena? Haya, tukishahakikisha tumepiga moto wa kutosha usiku, moto wa kutosha ile asubuhi yake ile. Hakikisha kwamba napo umeandaa mayai unayo, ulezi umeandaa unao, kwa sababu hata gari likitokea ukimwaga ulezi pale chini, yani ile gari haliwezi kutembea kwa sababu litapata napo ni ajali, litaanguka saa hiyo hiyo. Kwa hiyo mpaka waanguke, washuke chini, wachukue si mabastola yao waanze kupiga hewani. We mwingine tayari zamani kasharusha petrol, nani chupa petroli zamani kashalipua gari. Ile migari ile hakuna kuiogopa. Ile migari imekaa tu, hamna sisi tumeona mfano mzuri Nepal, tumeona Morocco, eh? Mifano mizuri tumeipata wenzetu walivyopindua nchi mpaka wakapata nchi yao, mpaka kuwatoa mafisadi hao. Tutawatoa mafisadi kwa njia ya moto tu, hamna kingine. Hamna kingine, kwa njia ya moto tu. Yaani ni moto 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 moto. Yaani mpaka ukifika kesho asubuhi afu hakuna kurudi nyumbani. Mtu asiye akajidanganya kwamba amepiga moto usiku basi tena ndo imetoka hapo, ndo nikalale hapo, ndo nishachukua nchi. Hapo bado hujachukua nchi. Yaani hamna mtu kurudi nyumbani, hamna mtu kutoka ground. Yaani watu tung'ang'ane ground mpaka kieleweke, mpaka tupate hatima bora ya nchi yetu. Yaani haiwezekani tu watu wakafanyana connection wao kwa wao, wao kwa wao. Watu tumesoma, tumemaliza mavyuo, wazazi wetu wametusomesha kwa shule za gharama, pesa kibao. Mwisho wa siku tunaanza tu kulandalanda, kuhangaika, tunafungua mabiashara, bado wanakuja kutupiga na mavati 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 kama nini? Afu tukae tunachekea chekea, tunalinda amani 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 ipi? Amani bila kupata haki yako utapata amani wewe? Haki kwanza ndo amani ifuate. Kwa hiyo ni moto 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 kama Nepal tu hapa. Hamna cha huruma. Mabiashara mafisadi yote moto. Hakuna kuona huruma. Kwani yale yale kuonea huruma?
Hebu angalia Tesha. Tesha family.
Mtu kafungua pharmacy la duka la madawa, eti huwezi kupata dawa mpaka ukanunua kwenye hiyo pharmacy.
Hebu
Nimesikia huko Msasani kuna pharmacy ya Makonda huko. Bonge li pharmacy. Hakuna kuachia biashara business ya fisadi yoyote. Ni moto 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 moto.
fire, fire, moto.
Tugawane maumivu. Moto moto moto. Majumba mafisadi moto, machawa wote moto, washike adabu.
Kukutu.
Next time machawa wengine wakitokea watasema hawa wananchi hawana mchezo. Lazima iwepo adabu. Haiwezekani kupewa bahasha basi ndio waanze kulopoka lopoka tu, kulopoka lopoka tu, haiwezekani. Lazima watu wapate adabu. Moto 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 moto.
Mwanangu anashangaa hiyo chupa inavyopelekwa.
Zima mic, mtapelekeana mioto. Please rafiki yangu, zima mic. Kuna watu walipelekeana mioto kwenye live ya Boke. Kapanda kasahau mic. Tuko 500 na. Si wakaanza kupelekeana miti. Saa ngapi watu tusikae kimya kusikilizia milio? Panda hapa juu, kuwa makini na mic yako. Utajizaralisha. Kasiri washa mic.
Ni mimi au ni nani?
Kasiri alikutangulia nguvu kazi, akimaliza aje nguvu kazi.
Habari za saizi?
Salama.
Okay. Mimi kwa nichukua nafasi hii kuwashukuru kwenye jukwaa hili. Naona tumetoka jana, najaribu kupitia pitia, naona mambo yamekuwa ni moto. Naona watu zaidi ya 1000 sometimes, naona mpaka milioni 1 likes. Mambo ni moto, lakini tusikatishane tamaa jamani. Naona hali imezidi kuwa mbaya. Sina mengi ya kusema, moto ni moto. Hiyo inaitwa moto day. Lakini pia hata mimi huku ninapokaa pia hali imekuwa mbaya, mpaka wanatafuta wapiga kura. Wapiga kura hamna, wanaosimamia uchaguzi sijui wanaosimamia, hakuna watu wanaosimamia uchaguzi. Tunapigiwa simu, mnataka kusimamia uchaguzi, naona watu wanagoma. Kwa hiyo hali sio hali jamani, moto ni moto day whatever, hakuna kutishwa na magari. Maana tumeongea tumeonyesha magari sio si vifaru, ngambia pote ya pote, kitoke kifaru, kitoke tembo, atoke sijui nani, tutakutana mbele ya safari ndugu zangu. Tutakaposhinda, I believe kwamba hatutoshindwa, lakini narudia tena, tutakaposhindwa hapa, My dear friend, wewe unaenda kutiki na sisi ambao watu tutaunganisha, tutakuwa kundi moja. Tusikatishane tamaa, tutoke. Dada mmoja amesema hapa, ikiwezekana toka nje, piga yowe, watu watatoka tu. Enough is enough. Tumechoka. Kwa hiyo jamani, pia Mr. Tanzania akasema jambo hapa kuhusu swala la mafuta. Mimi mwenyewe kitu nimekiona, watu wengi jinsi ya kutumia mafuta hayo tutalipuana wenyewe kwa wenyewe bila kujua. Yaani ingewezekana hata ungechukua maji ukatia kwenye chupa na kautambia ungeanza kufanya practice ili ukirusha mafuta sijakakurukia. Fanya practice ya maji, ukiona maji yanakurukia, fanya practice mpaka uweze. Kwa sababu unaweza kuchukua unajaza, unatia moto, unafanya hivi mafuta yanakurukia, unaanza kuiva mwenyewe.
Kasiri, kasiri, kasiri. Kwa sababu hapo kuna majinga yatatumwa, kuna mapumbavu.
Yes.
Haya, muda wote tunaandamana, tutaandamana na mapungufu ya akili, tutaandamana na malevi ya sigara, tutaandamana na malevi ya bangi.
Hey. Hey.
Utajikuta lijitu linawasha bangi au linawasha sigara, mna mapetroli migongoni, ni bufu.
Hey. Bangi hapo hapo. Hey.
Naambia show yake, mtafuta.
Unaanza kuunguzana. Nguvu kazi inapungua. Kwa hiyo naona kidogo Mr. Tanzania kaongea fact nzuri tu. Silaha hiyo lazima itumike, lakini je, hawa watumiaji? Otherwise ndio kama inabidi wawe front. Na hata tukiwa front hatuwezi jua waliokuwepo nyuma yetu wako vipi. Wanaweza wakatumwa watu wao, ukiona mtu kabeba petroli pale pale washa kiberiti. Watu wapo katikati. Kumbe wanataka kurusha wako mbele. Aya, anawasha kiberiti, yanalipuka. Tayari tunaingia losi tena. Tunaanza vita wenyewe kwa wenyewe hapa. Kwa hiyo tunaomba kidogo kwenye hilo tuwe makini. Tunashukuru sana wanaweza kutoa njia, wanasema bwana tutumie njia hii, lakini pia effect yake ni hii. Nashukuru Mungu awabariki sana mnaotoa. Mr. Tanzania umetoa wazo zuri sana. Lakini pia lingine jamani, eti mtu
Wewe Feti zima mic.
leo hii eti mtu anakuja anakwambia eti tunaandamia wapi na sababu ya kuandamana.
Tuendelee.
Hivi tuko serious? Eh? Mtu anakufuata anakwambia tunaandamania wapi? Yaani kikweli unashindwa hata cha kumjibu, unaamua uondoke. Lakini nimekuwa nikiumia nikiona kumbe bado we have stupid people. Bado tuna watu kumbe wajinga na ni vijana rika letu, bado tunakuwa wapumbavu, tumelizika na maisha tunaishi sasa hivi.
Na hizo samaki, achana na hizo samaki. Hawa na akili za samaki.
Yes, nilichokuja kujua hawa watu, mtu akikuuliza hivyo mpuuzie, mwambie sijui. Lakini pia leo hapa sasa hivi nimetoka, kuna mtu nimetoka kuonana naye, maana alinipigia simu. Of course namtambua kwamba ni mtu alikuwa anafanya kazi kwenye wizara gani ya usalama wa taifa. Lakini kana kama alikuwa ananidodesa dodesa, hivi vijana vipi, nini na nini. Jamani, hata kama mtu umezoeana naye kwa hiyo anakudodesa dodesa kiaina fulani, usiwe mjinga. Ni it's better, maana anajua ukweli, kwa sababu mimi binafsi nilikataa kumwambia kwamba, nikamwambia bwana acha tu watu waandamane, mimi nitakuwa zangu nyumbani. Lakini mwishoni yani akaja akasema hali imechafuka bwana, vijana generation imebadilika sasa hivi. Nikasema kwamba unajua. Kwa hiyo mimi ulikuwa unanichota akili hapa nibwatuke tuanze kukamatana. Kwa hiyo nilivunga design kama hiyo. Tusijimalize sana. Wewe think on your head, nini unachowaza kwa habari ya leo saa 6 usiku. Tusikae kizembe ndugu zangu. Ninayoyasikia ni mazito. Watu wengine wanaongeza wanasema yani rais ukashatoa go ahead, yani anajaribu anakuchoma moyo kama kijana ili ukahamasishe wengine wasiandamane. Kama rais kashatoa go ahead eti sijui ya kwa hiyo timizi kashatoa go ahead, mimi nikasema auwe asiuwe, tutajuana huko huko mbele ya safari. Kwa hiyo ndugu zangu niwatie moyo, fanya practice za petroli mapema.
Auwe nani ni mikwara, auwe nani.
Ni mikwala, of course ni mikwala.
Alafu
Kwa hiyo niwaombe.
sikia kaka Chris. Kaka Chris, sijui Chris.
Ndio.
Ni hivi dada zangu, usije umetusukia marasta yanafika mpaka kwenye kiuno, watakuvuruta hiyo marasta. Usije umevaa gauni lako ndani huna tight, we dada.
Wewe
Vaeni vizuri, vaeni raba, vaeni track nyie akina dada. Suka twende kilioni, suka mnyoosho. Usitusukie hapo marasta, usije hapo umejiremba lemba. Tukikomboa nchi mtajiremba, tunaamini nyinyi ni wazuri, nyinyi ni warembo. Msije kuonesha urembo kwenye vita. Tata mra. Yaani ukileta tumesuka sijui nywele zimeanguka chini, watazivuruta. Watazivuruta wajinga. Yaani usijitengenezee mwili wako ukatengeneza sehemu ya kukuzuru wewe mwenyewe, ya kukuumiza. Msisuke hayo misuko yenu. Msituvalie hayo mawigi hayo, yatachemuka, mtatoka majasho. We suka tu minyoosho, vaa mzura wako, ficha uso. Yaani yaonekane tu macho rodi.
Hizo kamera walizoweka watajijua wenyewe, mtaona tu macho. Sasa mtanikalili macho. Mtanikalili macho. Nimevaa kininja mra, nimepiga buti yangu raba ya kutosha kushiba truck. Nimepiga risweta langu. Nikipita ni kama ninja. Utanijua mpaka lini? Mama kamera yenu mtajijuana nayo wenyewe. Kamera hazina risasi eti zitanilipua. Mtajua na wenyewe na makamera yenu. Nitafanya matukio hata mbele ya hiyo kamera. Okay. Mimi niko na kazi hapo, watu wavae vizuri.
Sawa.
Mr. Pass, washa mic.
Ngoja nimalizie kakangu.
Okay.
Kwa hiyo ndugu zangu jamani, kama hivyo usiogope wadada. Hebu tunaomba muwe front jamani. Hili swala tusichukie kipuzi puzi. Sio tu Slay Queen unajikuta basi umeweka kucha hizo, toeni. Kucha si 6,000 6,000 10,000 na ngapi mnabandika? Sio mnaenda pale na makucha eti hata kushika nani utashindwa kushika hata kajiwe. Kata hizo kucha, unaingia kwenye vita. Kata kucha, shika jiwe, rusha kwa nguvu. Ukiona huna uwezo wa kurusha upo katikati, move. Watu afu na kingine, watu mliokopo mbele mkishatumia silaha zikiisha, mnawaambia watu wa nyuma waje mbele, nyie mnaenda nyuma. Tutumie tekniki za mpaka wenyewe washangae sema, watu hawajaenda vitani, imekuwaje wana tekniki hivi? Tusio tu tunarusha ovyo ovyo kama Mr. Tanzania alivyosema, sisi tunakuja kuunguzana vichwa, tunarudi nyumbani vipara, na wengine tuna vipara hapa. Vipara vimeungua. Kwa hiyo naomba tujitahidi jamani. Naomba niwasilishe hili, nashukuru Mungu awabariki. I believe kwamba tutashinda. This is our time. Hii ndio muda wetu wa mwanzo na hii ndio muda wetu wa mwisho, chance yetu ya mwisho. Jamani, msione ninachojiuliza kitu kimoja.
Ni kweli kaka.
Jamani, nimejaribu kufuatilia jana na leo, kila naona watu ni wengi.
Tesha Family zima mic. Tesha Family zima mic. Kasiri malizia malizia kaka. Watu wako chini wengi hapa.
Sawa. Sawa. Naona watu ni mpaka nashangaa, mbona siku kuanzia jana na leo naona watu kidogo wamekuwa wengi. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa. Umeona dakika ya mwisho watu wanaanza kuja wanasikiliza nini na nini. Mwamko ni mkubwa na tumeshawavuruga, tumeshawaathiri kisaikolojia. Naomba ni Mungu awabariki jamani.
Tunakwenda kuiweka nchi yetu kwenye usawa. Tunakwenda kuifanya nchi yetu iwe na akili timamu. Tuondoe mpaka vipaji vya kijinga kijinga vya kina Mama Amina. Nyenye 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 nyenye. Eti mchane ni chichane, hadi leo hii halijawahi kuchana, tunasubiri lichana halijawahi kuchana. Eti hayo ndo yanapata hela, ndo yanatajirika. Majitu majitu majinga majinga akina Kaspuli yanakuja, mate yamejaa mdomoni, yanaongea utumbo mtupu kwenye taifa, yanaondoka na G-Wagon, yanaondoka na mabilioni. Nyinyi ndugu zenu wanakufa hospitali hamna madawa, watoto wenu wanakaa chini hamna madawati, watoto wenu wanasoma mvua zinawanyeshea, wanaweka chini majivu ndo wanaandika. Likasipuli linakuja, mate yamejaa mdomoni, limeshiba, limefura, linakuja linaongea utumbo mtupu, linaondoka na G-Wagon, linaondoka na bilioni za fedha. Nyinyi mnabaki na umaskini mmeukumbatia, mnabaki kushare na kulike nyimbo na kusikiliza nyimbo za Mama Amina. Mnakuwa bize kusikiliza ujinga ujinga wa kina Dogolema. Mnafuatilia vipaji vya kijinga kijinga, mnajichekesha chekesha mitandaoni, pesa zenu zinachotwa na kuondoka, ndugu zenu wanauliwa. Mtaamka lini wa Tanzania? Ni muda wa kuamka usiku wa leo, tukawaonyesha kwamba hatuwataki akina Mama Amina mnayetuletea, hatuwataki akina Mwijaku afuga makalio, hatuwataki akina Jimmy Mafufu, hatuwataki akina Steve Nyerere na likichwa lake limekaa kama bogas. Hatutaki kima mbaya mbaya kama hizo za kuja kutuharibia nchi. Majitu majinga majinga ndio ana nafasi kwenye nchi. Watu wa thamani wenye IQ kubwa kwenye taifa tunawapoteza na kuwashindilia kwenye magereza. Tumekataa, tumekataa, tumekataa. Mtatupatia nchi yetu. Moshi na 9 zima maiki. Mr. Pasi, karibu.
Oh, asante sana, asante sana Mtanzania. Unajua nondo zako hizi mtu hawezi kuchoka kuzisikiliza, ni kama kaka Sama, rafiki yangu sana, huwa tuko naye sana. Kiukweli siku ya leo nafikiri ni siku ambayo tunaweka historia. Lazima tuwafundishe Wakenya kuwa Tanzania tukiamua kuandamana huwa tuna staili zetu, japokuwa kuna zingine tutakopi kutoka kwao. Kwa hiyo usiku huu wa leo nikumbushe tu Kwa wale ambao wameshasahau ni kwamba kila mita 100 wale vijana wetu wa miaka 18, 28 kwenda chini, hata 10, wale wenye mandoo, somba michanga, weka barabarani kila mita 50, weka barabarani, weka vifusi vya kutosha. Ndani ya vifusi weka misumari, weka misumari ya kutosha. Hakikisha umeweka misumari kila hatua kila mita 50, weka mawe, weka vigingi, weka mawe, weka vigingi. Baraka kubwa. Sasa niwaambie kitu kimoja kinachofurahisha, mvua inanyesha. Hey, hey. Yaani Mungu akitaka kuokoa taifa na huwa kuna vitu anaviweka. Mvua inanyesha, hebu niambie, joto litapungua, waandamanaji tutakuwa wengi, gari zao haziwezi kupita, zitapita kwenda wapi? Mbona mvua ikinyesha kidogo Dar es Salaam inajaa maji. Na usiku wa huu wa leo, kila tunapojua kuna kituo cha kupigia kura lazima kisalimiwe, iwe ni shuleni, iwe wamejenga kwa maboksi, kwa makaratasi, hicho hakipo, hicho kinaondolewa usiku wa leo. Hakuna cha mswali ya mtume wala cha mswali ya Yesu hapa. Kwenye mapambano haya hakuna kuomba omba, lazima ulazimishe. Mungu huwa anakubariki kwa kile ambacho umekitenda.
Joel,
Ukitenda ubaya Mungu anakubariki. Lazima tusonge mbele.
Joel, jamani, mkipanda hapa juu zimeni mic, mnamkatisha mtu, mtapelekeana mioto. Mimi kila siku nawaambia hapa.
Ya, wazime mic kwa kweli. Wanatuharibia sana kwa sababu kama huwezi kuzima mic usipande. Kajifunze.